Nyumbufu, sio kama vile nondo ile yenye mistari ile ngumu, hata kukunja kwake ni tatizo. Kwa maana hiyo, yako mambo yale ambayo ni basic, huwezi ukabadili. Lazima watu waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, lazima tutumie hekima, lazima tutumie mbinu za kulobi na ushawishi kwamba mtu akifanya hivi itakuwa hivi, na kuangalia maslaha. Sasa kwa mfano, inawezekana wakati wa Mtume sallallahu hakukuwa na ucheza bao, hakukuwa. Inawezekana wakati wake hakukuwa na meza za wasoma magazeti, kwa sababu umetaja bao, lakini kuna zile meza za magazeti zile, kuna mwingine hanui hata siku moja, yuko pale anasoma uso wa mbele huko wa gazeti hili, alafu anakwenda gazeti lile uso wa nyuma upande wa michezo limeandikwa nini. Wakati wa Mtume Mwenyezi Mungu hakukuwa na mambo haya, watu waende viwanja vya mipira wafanyeje wafanyeje. Kwa hivyo yale mambo ambayo yametajaddad, nakumbuka mwanachuoni mzuri yule, ningekupa reference kwake, Imamu Al-Qarafi. Imamu Al-Qarafi rahimahullah, yeye anasema inna aljumuda ala almanquli dalalun, kung'ang'ana mtu kwenye yale yaliyonukuliwa tu ni upotovu, kwa sababu kuna mambo mengine hayakuwepo kabisa na tunataka tudili nayo. Sasa ukisema kwenye vijiwe vya bao, pengine bao halikuwepo. Ukisema kwenye viwanja vya mipira, pengine haikuwepo. Sisi katika dawa tuna mambo ya msingi yale yatabaki vile vile, lakini zile staili stadi za kulingania watu zitategemea. Na ndio maana utakuta Nuhu alayhi salam yeye alikuwa na staili ya peke yake kulingana na mazingira ya watu wake. Kuna wakati mwingine alikuwa anamwendea mtu peke yake mmoja mmoja. Ndio maana ukisoma surati Nuhu utakuta staili inni da'watu jihara, inni kadhaa salatu na misrara, kila huyu kaenda kamwendea hivi, mwingine anakwenda amdanganya, mwenzio ashakwenda msikitini, umebakiwa peke yako, wenzako wote wanaswali siku hizi. Kwa hiyo hizi staili kwa kweli zitatajaddad. Tunayoyaona leo kama unavyoona, ukisasa hauna hadi. Uzamani na ukisasa katika dini, uzamani ni pale alipoishia ma alaihi lyauma ana wa ashabi. Tukisema dini tunataka tung'ang'anie ya zamani, ni yale aliyofia naye Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, sio uzamani ya babu yangu mimi. Unaweza kuona babu yangu mimi ni zamani, lakini katika dini ni ya kisasa mno. Kwa hivyo na huu kisasa huu, hii tunaye gwiji wa simu hapa, hii inaitwa simu, tunasema za kisasa, lakini pengine hii yenyewe ukienda dukani hizi 2021 sasa hatumo tena huko, tuko katika 2022 sisi, nyingine kabisa. Kwa hiyo katika dawa kuna mambo mengine yanaibuka ya sasa hivi, daia afanye kile tulichosema basira. Basira itakusaidia kuona hili niliendeje. Wewe umeona pana wahuni au masela wale wanacheza bao hata wakati wa sala hawajali. Na sisi tunao jamaa pale. Wewe kama mchezaji wa hilo bao, bao halikatazwi kucheza kama halikuathiri katika uchumi wako. Wanakuambia wacheza bao mpaka wanashindwa kulisha watoto wao. Anatumwa mtoto kufuata hela ya chai asubuhi, anakuta baoni. Katafuta hela ya kitoweo ya mboga, baba yako hata unga mchana hatuna, anakuta baoni. Sasa ina maana umefikia hatua sasa wa kuua watoto wako, hiyo ni haramu. Hata ungekuwa unauza misahafu, kama wewe saa zote full time huyo uko hapo, hutoki kwenda msikitini wala kwingine, ni tatizo. Lakini kama watu wanaenda kusali, kazi zao za kutafuta kulisha watoto wao na kupata riziki wanaifanya, muda wao wa ziada wanafreshi akili zao kwa mahesabu. Manake kujua mimi nikicheza hii nitalala hapa, yule atachukua hii, atanijazia hii itakuwa tatu, atalala, mimi nitacheza hii tu nitaweka hapa, sendi mbali. Yeye itamshawishi nyumba hii yenye tano, atakula, ataziona nyingi, kumbe akiziona nyingi atanijazia hapa. Mchezo wa sita mimi nikishika hii tumemaliza kazi. Hiyo sio kazi ndogo, mahesabu makubwa sana hayo. Hayo mahesabu ya mkaguzi wa mahesabu ya serikali. Maana anacheza namba moja, anamaliza, anajua lazima utacheza hii, ndio maslahi yako, huna namna.
Na ukicheza hivi, mimi kutakuwa na mabadiliko hapa, nyumba hii itakuwa kwa hizi hizi hizi, mimi nitaweka hii tu, na naweka hivi makusudi kwa sababu ninakulazimisha uje kucheza hii. Wewe ukicheza hii utanijazia hii itakuwa saba. Meja yangu nitoe hii niangushe hapa nije hapa. Anakutega tega sasa. Utamwona hivi waliojua wanaguna hao. Umeacha hizo hapo bwana. Sasa huo mchezo ila ni haramu sasa wakati wa ibada. Ni haramu sasa wakati wa kutafuta riziki. Ni haramu sasa kama kutakuwa kuna sura za kamari mnafutana. Ni haramu sasa kama itakuwa ni chanzo cha kusumbuana na kwa nyinyi si mashoga tu nyinyi, mapimbi wakubwa nyinyi, mnamwagia rakete mshauziana, hapo itakuwa haramu. Lakini ya kawaida ambaye jamani washikaji, wito kama alivyosema Bwana Uhuru Kenyatta, twende tukasali. Imesikubali bwana. Na bao lenyewe ninachukua hapa. Bwana, tuondokeni kama hamtaki bataka hamtaki, lakini kwa muda huu haramu, vibaya, dhambi hizo. Liwekeni pale, wenye ni watu warudi kuswali. Watu warudi kuswali, alafu nyinyi mtacheza. Wakisharudi watu, alafu nyinyi mtacheza. Kwani sie nani? Si utajua mwenyewe nafasi yako. Kwa shekhe, kuna vitu lazima vitaendana na mazingira tulionayo. Kama nilikuelewa,